Kikosi cha Volunteer Zanzibar KVZ kimefanya hafla fupi ya iftari kwa ajili ya kufuturisha watoto yatima kutoka katika kituo cha Kandwi House, Sakina House na Fatuma House, na huu umekuwa utaratibu wa kikosi hiki kila ifikapo Ramadhani ya 20. Hafla hii imefanyika katika ukumbi uliopo ndani ya kambi ya KVZ. Baada ya iftar, Sheikh Rashid Salum, mkurugenzi wa Al Fatah Charitable na Al Fatah TV, alitoa hotuba fupi kuhusu kheri zinazopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kumfuturisha mtoto yatima.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alitueleza hapo awali, Ramadhani ni mwezi ambao tuftahu fihi abwabul janna, milango ya pepo yote hufunguliwa, wa tughlaqu fihi abwabu niran, na milango yote ya moto inafungwa. Na yoyote man takarraba fihi bikhaslati min alkhair, yoyote ambaye atakayefanya jambo, atafanya wema, jambo la sunna katika Ramadhani, kana kaman adda faridha fi masiwa, anapata ujira sawa na yule ambaye amefanya fardhi katika mwezi ambao si wa Ramadhani. Waman adda fihi faridha, na anayefanya fardhi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, basi anaandikiwa sawa sawa amefanya fardhi 70 katika miezi ambayo si ya Ramadhani. Kwa kweli jambo lililofanyika hapa ni katika wema, tena ni katika wema uliopitiliza, kwa sababu hakuna wema kama kumfurahisha mtoto yatima. Huu ni wema mkubwa sana ndugu zangu katika imani. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliashiria akasema, yoyote ambaye atamwangalia yatima au yoyote ambaye atakaa na yatima kwa kumlea, akamlea katika misingi inayotakiwa, ukamlea vizuri kwa kumpenda, kwa kumhurumia, alionyesha vidole vyake viwili. Ukaribu wa vidole vyake viwili hivi ndivyo atavyokuwa na yule ambaye alimlea yatima kwa wema na ihsani na mapenzi katika janna. Kwa tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie na sisi katika hizi khairati hizi, basi tuwe na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika janna.
Mkuu wa kikosi cha Volunteer Zanzibar Said Juma Shamuhuna alizungumza machache na kisha kumkaribisha mgeni rasmi ambaye ni katibu mkuu kiongozi na katibu wa Baraza la Mapinduzi mstaafu Abdul Hamid Yahaya Mzee.
KVZ tumekuwa tuna utaratibu huu sasa hivi, nafikiri huu ni mwaka wa 4 mfululizo. Kila inapofika Ramadhani ya 20, mwezi 20 huwa tunafanya swala kama hili. Lakini kujumuika na watoto wetu, ndugu zetu wa yatima, huu ni mwaka wa pili. Mwaka jana tulifanya na mwaka huu tumefanya. Na tumefanya kwa sababu kama alivyosema Sheikh Rashidi kwamba zile fadhila za kuwalisha au za kukaa nao hawa vijana wetu au ndugu zetu tuliziona. Kwa hivyo mzee, huu ni utaratibu ambao tumeweka, na inshallah tutakapokuwa hai na tutakapokuwepo basi tutaendelea, na hata tutakapokuwa hatupo tunaamini kabisa wale tuliowaacha warithi wetu wameliona hili ni jambo la kheri, na wao bila shaka nitawaomba waendelee nalo. Kwa heshima na taadhima, naomba nikukaribishe uweze kutuadhi na kutupa busara zako.
Kwa kweli mmefanya jambo kubwa sana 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 sana. Mara nyingi tunaalikana wale ambao tuna uwezo ndio tunaalikana, lakini mmeona umuhimu wa kualika watoto wetu mayatima, na kwa kweli mmefanya jambo kubwa. Inshallah Mwenyezi Mungu atakulipeni kwa wema huu mkubwa ambao mmeufanya. Lakini pia niwapongeze pia wale wenzetu, ndugu zetu ambao wamejitolea kuwalea hawa vijana wetu. Kwa kweli mnafanya jambo kubwa sana, fanya jambo kubwa sana, na nyinyi inshallah Mwenyezi Mungu atakulipeni kheri inshallah. Hawa watoto ni wetu kweli, Mwenyezi Mungu amewachukua wazee wao, lakini kwa umoja wetu tunaweza tukawashughulikia na kawa watoto wazuri, na usiye mkashangaa rais anaweza kaja katoka humu. Kwa hivyo tujitahidi tuwalee vizuri vijana wetu, lakini na vijana vile vile nakusieni vile vile na nyinyi muwe watoto wazuri, wala suala si suala la kukata tamaa, ni swala sasa hivi ndio ujitahidi, ujitahidi usome elimu zote mbili, za duniani na ya akhera, na inshallah na nyinyi Mwenyezi Mungu Atakukuzeni mwa watoto wema na baadaye mje kulitumikia taifa lenu.
Tupo katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kumi hili ni la kufanya ibada ili Mwenyezi Mungu atufanyie kheri zaidi, na KVZ imefanya ibada stahiki. Hivyo sote tujitahidi katika kufanya ibada kwa kumuomba Mwenyezi Mungu atujalie rehma na baraka insha Allah. Mimi ni Nuru Mangi wa Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 85 84 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.